Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Amkeni, amka
Amka pia, shituka.
namna hii, shtuka, shtukeni.
Aha, aha.
Sasa hiyo haihusiani na hapa, naomba ni basi sisi wachambuzi wa mchongo ndani ya Truth Media, hakika ni za kweli, ila sisi kama tulivyo wa mchongo.
Mimi nilikuwa nataka tu nikomee hapo hapo.
Kipindi chetu kimedhaminiwa na nani?
Planet Cargo. Hii ni kampuni bora ya usafirishaji wa mizigo kutoka Dubai kuja Tanzania. Ndani ya masaa 24 mzigo wako unakuwa umeshawasili nchini. Wanafanya nini kingine?
Wanakusafirishia sasa, kwa sababu nchi na mikoa mingi, Manyara, Singida, Dodoma, Mwanza, Geita, Kahama. Kahama sio
Tunaita ni delivery ya mikoani, na au ni Planet Cargo.
delivery kwa namna hiyo. Ya, umenikumbusha kama tupokuwa primary, una meza, viti, kitanda.
Na ya chaki. Shule yenu ilikuwa ya kipekee na kitanda.
Wewe chaki haipo pale. Yaani vitu vingi sasa unasema furniture.
Ah, okay, kwa pamoja.
Ndio uliposema delivery.
Okay.
Namna hiyo.
Yeah.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na
Yes. Yes is yes. Release, release what release.
yeah.
This is money, anaitwa NEY wa Mitego.
Na
Leo tumeona sasa Amkeni imewaamsha watu.
yeah.
Na wameamka wakamuita kule Amkeni.
Yeah.
Ni kwa nini leo hii na muda umepita hivyo amewaamsha watu wakamuita, na kwa nini aliitwa?
Oh! Usingizi.
Usingizi umewaisha.
Usingizi. Aliokuwa anawaita walikuwa wamelala.
Naam.
Kwa hiyo wamekuja kushtuka.
Kwa maana.
Wakashtuka kumbe tulikuwa tunaitwa.
Naam.
Kwa hiyo kitendo cha wao kushtuka sasa kwamba Nay anatuita, ndio wakaamka, wakaona kabisa Nay kipindi anawaita wao walikuwa wamelala.
Naam.
Kwa hiyo ikabidi wao wamuite sasa kwamba tumeshaamka, njoo.
Naam. Naam.
Ili aje waje wamueleze ulikuwa unatuitia nini.
Ya. Kama sikosei wimbo huu umetoka mwezi wa 7.
Yeah.
Kama sikosei.
Yeah.
Takriban miezi miwili.
Yeah.
Kwa nini ni leo mwezi wa 9? Kwa nini muda ule ule hakuitwa? Au walikuwa wanasikiliza neno baada ya neno na leo ndo yametimia maneno yote wimbo mzima?
Oh! Sikukuu.
Walipisha sikukuu zote.
Walipisha sikukuu ya 7/7 na 8/8 ili waje wamuite, kwa sababu hakuna sikukuu ya 9/9.
Na okay.
Viongozi wengi unakuta wapo kwenye maonyesho.
Sana.
Kwa hiyo kipindi wako kwenye maonyesho wakagundua tukimuita huyu bwana haiwezi tukajadili, tutakuwa tunawaza nguo za sikukuu, familia zile nini kwenye 8/8.
Naam. Sana. Naam.
Kwa hiyo wakaona wasubirie, baada ya kuwa imepita ndio wakawa wamemuita.
Naam.
Na
Wewe kwa kufukunyiwa unahisi wamemwambia nini mule ndani?
yeah. Oh! Oho.
Aha.
Tumsubirie yeye, kwa sababu hata alivyoingia na akatoka tofauti ni moja tu.
Tumsubiri. Yeah.
Kipindi anaingia aliojiwa na waandishi wa habari, kipindi ametoka alisikika akiojiwa na mwandishi wa habari kwenye simu.
Naam. Aipigiwa simu. Kwenye simu.
Kwa hiyo unaiona hiyo tashwishi, hatujui kaongea nini.
Naam. Yeah. Naam.
Yawezekana labda akasema katoka, kumbe alikuwa kwenye chemba ya Central anaongelea yuko kwenye korido ya kuelekea kwenye Kaseo.
Yeah. Naam.
Yeah.
Tashwishi namna gani?
Exactly. Na
Amkeni imeamka.
yeah.
Ni kwa nini sasa Nay tuseme kwamba amepromise ataongea baadaye? Kwa nini asiongee sasa hivi?
Oh! Tashwishi.
Tashwishi ndo hizo sasa.
Tashwishi ndo hizo, huwezi kujua.
Naam.
Kwa sababu alipokuwa nje akiingia ndani Central alisema nikitoka nitaongea, akaivunja ahadi yake.
Naam. Naam. Naam.
Akasema hapa nilipo naenda kwenye kikao kingine. Kwa hiyo baada ya kile kikao kuna kikao kingine ataongea.
Kuna kikao kingine.
Kwa hiyo tunaweza tukamsubiri tena kwenye kile kikao, akatoka tena akaenda kwenye kikao.
Kingine.
Akitoka tena kwenye kile kikao kingine akaenda kwenye meeting. Kwa hiyo hapa tusubirie, tuangalie hii process itakuwaje.
Yeah. Naam.
Na kama unafuatia vizuri, hajasema kuhusu BASATA.
Hawajamuita BASATA.
Yeah, BASATA hawajamuita, ila BASATA wakuu.
Naam. Ameitwa na wakuu. Wale ukiona tu mkuu. Na hata simu yake nasikia mkuu.
Mkuu niko timamu. Yeah, ile ule mwito hata kama uko usingizini lazima usikie.
Yeah.
Lakini pia ndo rais wa kwanza kuwa anaitwa na mapolisi.
Rais wa Manzese.
Nani? Kwani kaitwa na polisi?
Central ni Tanzania, Central ni ghetto.
Ah, kumbe ilikuwa polisi pale.
Central.
Ah, ya. Basi kumbe Central, mimi ingekuwa kituo cha polisi ningeelewa moja kwa moja. Kumbe Central nao ndo makao makuu ya vituo vyote vya polisi.
Yani Exactly. Kwa hiyo rais kaitwa kituo cha polisi. Rais wa Manzese.
Si umesema Central?
Si ndio Central?
Kumbe.
Yaani kituo cha polisi ukikiona ndio Central.
Na.
Yaani katikati, center, Central.
Tashwishi.
Yeah. Nay wa Mitego.
Una la ziada?
Oh, exactly. Ni sauti ya mtaa. Amesema hii ni sauti ya wananchi.
Naam.
Kwa hiyo kama sauti ya wananchi kuwekwa sero, amesema ni jambo la kawaida hata akiwekwa mwezi.
Naam. Naam. Naam.
Kaka, mimi naogopa hata dakika.
Wewe uko upande gani?
Nani?
Wewe.
Wewe uko wapi?
Ah, mimi umeona naongea.
Kama umesikia nazungumza.
Ah. Sawa.
Wewe uko upande gani?
Nimeongea. Mimi nimekuuliza maswali ukawa unayajibu.
Wewe umeniona nini? Nilikuwa nahisi kama nimeongea.
Ah, kumbe. Yes.
Wewe uko upande gani?
Nani mimi?
Wewe.
Kuhusu nini?
Au tumuite Roma asimame upande wako.
Mimi niko hapa kwani?
Kwa hiyo sasa hivi kati ya unataka kuniambia Nay amfuate Roma au Roma aje kwa Nay?
Tashwishi. Na Pacome ni mzuri sana kuliko Chama.
Kwa Nay na Nay na Roma ni Pacome na Chama.
Ah, huko tu. Eh? Yaani mimi niko kwenye soka zaidi. Wewe uko kule.
Mimi sasa mimi kwenye muziki ndio kwenye soka ndio unanipata.
Eh? Umeona eh? Uzuri wa Simba na Yanga zina nguvu kubwa sana.
Kwa hiyo kuna kati ya Simba au Yanga ipi iko nje ya nchi na nyingine imebaki ndani ya nchi?
Ah, hayo ni yako.
Kani wewe kaka uko timu gani? Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.